Mbwembwe, mikogo na madoido ndio taswira iliyoshuhudiwa katika kaunti mbalimbali humu nchini wakati wa maadhimisho ya Madaraka, ukiwa ni mwaka wa 53 tangu Kenya ilipojipatia utawala wa ndani mwaka 1963. Katika kaunti ya Pokot Magharibi, viongozi wa kisiasa na wawakilishi wa serikali kuu wamesisitizia umuhimu wa kuwekwa amani na umoja sio tu katika kaunti hiyo, lakini pia katika taifa zima kwa ujumla.
Hatutaki mambo yale yalipeleka nchi yetu fedheha na aibu mwaka 2007. Tunataka nchi iwe ni nchi ambayo ina heshima.
Ujumbe huo wa amani na mshikamano pia umesisitizwa na gavana wa kaunti ya Narok Samuel Tunai wakati alipowaongoza wakazi wa kaunti yake kwenye maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka.
Bila kujali umetoka dini, rika gani ama clan gani, sisi wote tuungane na kuwa kitu kimoja katika kaunti yetu.
Huko Kakamega, gavana Wycliffe Oparanya alitumia maadhimisho hayo kuishambulia serikali kuu akisema imefanya makusudi kuchelewesha fedha kwa serikali za kaunti hususan katika sekta za afya, na kwa mantiki hiyo serikali hizo zimetumbukia kwenye mgogoro mkubwa wa kifedha sambamba na kudorora sekta za afya.
Sasa saa hii kuleta pesa imekuwa shida, lakini kitu chochote kikitokea kwa hospitali unasikia ala, county government haina capacity. Oh, governor huyo afanye kazi.
Katika kaunti ya Kiambu, gavana William Kabogo amekosoa kambi ya upinzani ya CORD kwa kufanya mkutano wa kisiasa katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi na kusisitiza kuwa mjadala wa kuweko mazungumzo juu ya hatma ya IEBC unafaa kuzingatia sheria.
Tujue nchi hii ni yetu tukiwa wote pamoja, na ni muhimu kila mmoja wetu kuhifadhi imani katika nchi yetu ya Kenya.
Katika kaunti ya Kilifi, kamishna wa kaunti hiyo Joseph Keter amewaonya viongozi wa kisiasa dhidi ya kuwachochea wananchi kushiriki maandamano ya ghasia na fujo, akisema viongozi hao wana dhima ya kulinda amani katika kaunti yao. Mambo hayakuwa tofauti katika kaunti ya Bungoma ambapo gavana Kenneth Lusaka amesisitiza umuhimu wa viongozi wa kisiasa na wale wa kiusalama kushirikiana ili kufanikisha maendeleo katika kaunti hiyo.
Kuwa katika 47 counties.
Hapa jijini Nairobi, kwa mara ya kwanza sherehe za Madaraka zimefanyika katika ngazi ya kaunti, ambapo kamishna wa kaunti hii amesoma hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta katika viwanja vya Pumwani, ambapo wananchi wametakiwa kushiriki kwenye miradi ya maendeleo. Mbunge wa Starehe Maina Kamanda, ambaye pia alihudhuria sherehe hizo, amegusia vuta ni kuvute kuhusu hatima ya IEBC.
Mazungumzo wacha iweko, lakini ni mazungumzo iwe kupitia kwa system ambao zimewekwa kupitia bunge.
Naam, viwanja hivi vya Pumwani vimeandikisha historia ya kuwa mwenyeji katika shughuli hizi za Madaraka, ambapo ni mara ya kwanza vinafanyika katika ngazi za kaunti, huku viwanja vya Afraha huko Nakuru vikiwa ni viwanja vya kwanza kuchukua na kuwa mwenyeji wa shughuli hizi za Madaraka katika ngazi za kitaifa. Ujumbe uliotokana na viwanja hivi ni ule wa amani na mshikamano, wakati taifa linagubikwa na mjadala mzito kuhusiana na hatma ya IEBC. Nikiripotia Citizen Nipashe kutoka viwanja vya Pumwani, mimi ni Salim Swaleh.